Mara baada ya kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, timu ya soka ya Simba Sport Club ambayo ni timu pekee kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati inatarajiwa kwenda kumfahamu mpinzani wake atakayekutana naye kwenye hatua ya robo fainali ya kombe hilo. Kujulikana kwa mpinzani wa timu ya soka ya Simba katika hatua ya robo fainali kunakuja wakati ambao imesalia siku moja kufanyika kwa draw ya kupanga ratiba ya robo fainali ya michuano ya vilabu barani Afrika ambayo itaonyesha rasmi timu gani ambayo itakutana na Simba. Draw hiyo inatarajiwa kufanyika Februari 20, 2025 jijini Doha, Qatar, ambapo timu ya Simba itawakilishwa na mtendaji mkuu wa timu hiyo Zubeda Saruku na meneja habari wa timu hiyo Ahmed Ali, ambao watahudhuria na kushuhudia draw hiyo. Simba imetinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya kuongoza kundi A kwa kumaliza nafasi ya kwanza ikiwa na timu za Constantine, Sfaxien na timu ya Bravo, ambapo ilishuhudiwa timu hiyo ikiwa bora kwenye mechi zote nane za nyumbani pamoja na ugenini, jambo ambalo limepelekea kutinga katika hatua hiyo. Kwa kuwa timu ya Simba imemaliza katika nafasi ya kwanza kwenye kundi lake, kuna uwezekano mkubwa wa kukutana na timu za Stellenbosch kutoka Afrika Kusini, Mimosas ya Ivory Coast na Masry ya Misri, ambazo zimemaliza nafasi ya pili kwenye hatua ya makundi ya kombe hilo. Baada ya kufanyika kwa draw hiyo rasmi, timu ya Simba itajua ni timu gani itakayokutana nayo kwenye hatua ya robo fainali, ikiwa ni mwanzo wa kuifuata hatua inayofuata ya nusu fainali, ikiwa ni timu iliyopata matokeo mazuri kwenye mchezo wake wa nyumbani na ugenini.